One day or so, or hours, we hope to receive a reply. But firstly, as you know, there have been initiatives like now with Archbishop Ole Sapit, and I think as eminent persons represent also this group. The main thing to note here is that we are all on the trail. We want to pass messages, and if one or two have met, we are very happy indeed that the same message has been communicated. Can I give you? Yeah, one, okay.
Okay.
Just come here.
Yeah, because of.
Just come. Yeah. 100%.
Nitaanza kusema kwa kifupi yale tumesema kwa Kiingereza. Ya kwanza tumeshukuru Wakenya ambao walijitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya Jumanne na njia ya amani. Tunawapa pongezi kwa vile wameonyesha umahiri wao, pia kwa kugojea ili tume ya uchaguzi ya IEBC itangaze matokeo. Na tunaendelea kuwahimiza kwamba waendelee kugojea. Tunajua kwamba IEBC inatangaza wakati wameweza kuona original form ya form 34A ambazo zimetapakaa kokote nchini, na tunagojea tuone kwamba wamefanya hiyo, kwa kimombo inaitwa verification, waone kwamba zile kura ambazo ziko kwa mtandao ama kwa ile portal ndizo zile ambazo zitaletwa na returning officers, na hiyo imechukua muda, na tunaomba Wakenya tukuwe na uvumilivu, tugojee matokeo. Ya pili ni kwamba tumeona kwamba kuna wale wafanyikazi kama presiding officers na returning officers ambao wameshikwa na polisi na wengine wakashikwa na public kwa sababu wameshikwa wakifanya mambo ambayo sio ya hawaruhusiwi kufanya. Wengine wameshikwa na ballot papers, wengine wameshikwa wakifungua masanduku, na tunahimiza kwamba kila yeyote ambaye anafanya kazi na IEBC ajue kwamba yeye mwenyewe binafsi atachukuliwa hatua kali ijapo atapatikana akifanya mambo ambayo hailingani na sheria. Tunaendelea kuhimiza kwamba wale ambao walisimama cheo cha urais, tunawaomba kwa heshima waendelee kuonyesha uvumilivu ili tuweze kugojea IEBC itangaze matokeo. Na tunawaomba kwamba yale watatamka maneno yao na yale watafanya yaye ni ya kutuunganisha sisi kama Wakenya, sio ya kutuweka upande upande. Kwa hivyo ni hayo tu tunaomba, na tunaendelea kuomba Wakenya wote tuwe na subra wakati huu tunangojea matokeo.